Changamoto ya malori barabarani haijapungua, malori yamejipanga upande wa pili wa barabara. Kwa hiyo tuna distance kubwa sana ya mkutano huu, lakini ndio hivyo, walikuwa wamekubaliana kwamba hata kama tutakuwa tunaandamana basi na wenzetu watakuwa wanaendelea kujenga barabara. Lakini kusema kweli barabara kwa sababu ni ndogo inatusumbua sana kiasi kwamba movement ama safari yetu inakuwa ya polepole sana ukilinganisha na Mwanza ambako barabara kidogo zilikuwa zimepungua na kwa Dar es Salaam ambako barabara ni pana kiasi. Lakini kwa hapa kwetu ni usumbufu sana, tunakwenda mdogo mdogo, lakini tutafika.
Arsenal. Wewe sema Arsenal. Sema na mimi nipige sana. Nataka kunizika na mkono kama hivi. Sogeza kidogo. Arsenal. Nakupa mzigo kadhaa wote.
Alafu pia ni mara
Nao mbali sana.
Tupate ujumbe.
Bora uona hivyo
Mnaofanya kazi kwenye viwanda hivi, maandamano haya ni
Yeye
Ndugu zangu mnaofanya kazi kwenye viwanda hivi, tunaitaka serikali
Gaila pengine awasalimie tena mara baada ya masaa mawili ya maandamano haya. Mheshimiwa Gaila, bado tuko hewani, Watanzania wanafuatilia maandamano haya, pengine kura karibia kilomita 8 labda uweze kuzungumza na Watanzania, ni vipi, unaonaje kwamba
Yaani barabara si moto maji pesa katika.
bado ni parefu barabara unaionaje kwa sasa?
Maji katika na
Changamoto ipo ya barabara, lakini tunaendelea kwenda, tumeshamaliza Simba, tunaendelea kwenda, tunakaribia eneo la kukutana na msafara wa pale Kabwe, kwa tunaendelea. Tunaomba Wanambeya wote wanaotusikiliza kila mahali walipo, tuko njiani kuelekea uwanja wa Mbogwe kwa ajili ya mkutano wa hadhara, waje wajiunge na sisi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.